Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako na ninakukaribisha tukasikilize neno la Mungu, na leo natamani tujifunze somo lenye title inayosema Mungu abadilishaye historia. Kuna wakati kwenye maisha kuna mazingira ukiwa umepita na hayo mazingira labda yakakupelekea kwenye hasara, yakakupelekea kwenye kupoteza kitu, yakakupelekea kwenye uharibifu. Ikitokea ukikutana na mazingira yale yale kwa wakati mwingine, tayari moja kwa moja unaanza kuona utaenda kupata matokeo kama ambayo uliyapata mwanzoni. Kuna msemo mmoja watu wanapenda kuusema, huwa wanasema mtu aking'atwa na nyoka, hata ikitokea jani likimgusa anashtuka. Kwa nini anashtuka? Kwa sababu ile picha ya kung'atwa na nyoka inampa kuona inawezekana lile tukio linaenda kujirudia. Inawezekana ulishawahi kupita kwenye changamoto ya mahusiano na ikapelekea mahusiano yakafa. Ikitokea uko kwenye mahusiano mengine na ukaona unapita kwenye changamoto ile ile, ni rahisi sana ndani yako kutengeneza picha au ndani yako kuona kwamba na haya mahusiano yatakufa kama ya mwanzo yalivyokufa. Au ikitokea labda kuna dalili ulizipata, uliziona kwenye mwili wako na hizo dalili zikakupelekea kwenye ugonjwa fulani. Ikitokea wakati mwingine umeona dalili kama zile, moja kwa moja ndani yako utaona ule ugonjwa unaenda kurudia tena. Lakini the good news is, inawezekana kweli kuna wakati ulipita kwenye hiyo hali ikapelekea kwenye uharibifu, lakini tunaye Mungu ambaye anaweza kubadilisha historia zetu. Yamkini kweli mwanzoni kuna mahali nilipita pakapelekea kwenye mauti, pakapelekea kwenye uharibifu, pakapelekea kwenye mauti ya biashara, pakapelekea kwenye mauti ya mahusiano. Lakini inawezekana kweli this time ukawa unapita kwenye hali ile ile, lakini kwa sababu we have a God that can change history, unapofanya maamuzi ya kuamua kumtazamia Mungu kwenye hilo swala, Mungu anaweza akabadilisha historia yako this time around, usifikie kwenye ule mwisho ambao ulifika mwanzoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 15, maandiko yanasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeangalia maandiko yanasema huyu mwanamke aliyefiwa na mtoto alikuwa ni mjane. Kwa kama alikuwa mjane, ina maana alishafiwa mwanzo na alikuwa tayari anajua mtu akishakufa baada ya hapo nini kinafuata. Baada ya hapo kinafuata ni mazishi, na kwa sababu alikuwa ameshafiwa na mume tayari alikuwa ana ile feel ya namna ya kuishi hali ya ukiwa. Na hapa tunamwona alikuwa amefiwa na mtoto wake, na ndani yake kwa sababu alikuwa anajua mtu akifa nini kinafuata, tayari ndani yake alikuwa anajua kinachofuata ni kwenda kumzika mtoto wake na kubaki na maisha yake ya upweke. Lakini tunaona akiwa kwenye safari ya kwenda kuzika, tunaona wanakutana na Yesu, na maandiko yanasema watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye kwa sababu walimuhurumia. Kwanza alikuwa ni mjane na alibaki na kijana mmoja ambaye tunamwona naye alifariki. Kwa wote waliungana pamoja naye kuhuzunika pamoja naye, wakiamini kama ambavyo walimpoteza mume wake ndivyo ambavyo inatokea kwa kijana wake. Lakini ukiendelea kusoma kama ambavyo tumeona kwamba Yesu anapokutana nao, Yesu anamfufua yule kijana. Tunamwona Yesu akifufua maisha ya yule kijana. Tunamwona Yesu akirejeza maisha ya yule kijana. Tunamwona Yesu akibadilisha historia ya yule mama, kwamba japokuwa mwanzoni alizika, Yesu anabadilisha historia yake kwamba this time around, japokuwa amepita same njia ya kufiwa, lakini this time around tunamuona hakuzika kijana wake. Kwa hiyo inawezekana ulishapita mahali kwenye biashara na hiyo hali ikapelekea biashara ikafa. Inawezekana kuna mahali ulipita kwenye mahusiano na hiyo hali ikapelekea mahusiano yakafa. Inawezekana kuna mahali ulipita kwenye karia na hiyo hali ikapelekea ukapoteza hiyo nafasi ya kazi, na sasa hivi unapita kwenye mazingira yale yale, na ndani yako tayari umeshatengeneza picha kwamba kama ambavyo nilipoteza mwanzoni, basi ninaenda kupoteza tena. Na wengine inawezekana sio Wewe uliopitia, lakini yamkini kuna watu ambao wamekuzunguka wamepita kwenye hiyo hali. Inawezekana kuna watu unawafahamu walipita kwenye changamoto ya ndoa na ikapelekea wakafika kwenye hatua ya divorce, au kuna watu walipita kwenye changamoto za biashara na ikapelekea hizo biashara zikafa. Sasa na wewe ukiwatazama wao, na kwa sababu na wewe unaziona hizo changamoto kwako, tayari unaona kama na wewe utafika kwenye ule mwisho ambao wengine walifika. Lakini kama ambavyo tumeona habari ya huyu mwanamke ya kwamba inatutia moyo kuona ya kwamba inawezekana ukapita kwenye changamoto zile zile ambazo ulizipitia mwanzoni, lakini tunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha historia zetu. Tunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha hizo njia. Kama mwanzo zilitupelekea kwenye uharibifu, this time around zisitupeleke kwenye ule uharibifu ambao tuliupata mwanzoni. Inawezekana unapita unaona kata tamaa, unapita tayari ndani yako una picha ya kupoteza, unapita mahali ndani yako una picha ya hasara. Mimi naomba nikutie moyo ya kwamba tunaye Mungu anayebadilisha historia. Tunaye Mungu ambaye anaweza akachange hiyo historia isikupelekee kwenye ule mwisho ambao uli experience mwanzoni. Habari ya huyu mwanamke ikutie moyo kuona kwamba that God can change my history. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usione kwamba mwisho umefika kwa sababu you had that experience before. Weka tumaini lako kwa Mungu, amini kwamba Mungu anaweza akabadilisha historia yangu. Mungu anaweza akaandika historia mpya kwenye maisha yangu. Inawezekana kwenye familia yangu nachokipitia ni kitu ambacho familia yangu yote imepitia. Inawezekana niko kwenye familia ambayo kuna changamoto ambayo imekuwa ikijirudia jirudia. The good news is, inawezekana kweli hiyo changamoto imepita kwenye kizazi baada ya kizazi, lakini habari ya huyu mama itupe kuona kwamba hata kama we have this history kwenye familia, tunapofanya maamuzi ya kumwamini Mungu na kuweka tumaini letu kwake, Mungu anaweza akabadilisha hizo historia. Japo wengine wamepita, lakini Mungu anaweza akabadilisha hizo historia kwenye maisha yetu. Tusipite kwenye same path ambayo wengine wamepitia, na hata kama tumeshapita kwenye hiyo path, basi isitupelekee kwenye ule mwisho ambao wengine wali uface. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo kwamba tumaini bado lipo, ya kwamba Mungu anaweza kukufungua kwenye hivyo vifungo vya familia. Mungu anaweza kukufungua kwenye hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikijirudia mara kwa mara. Mungu anaweza kukutoa kwenye mahali ambapo ulishindwa kutoka mwanzoni. Mtazame yeye, mtegemee yeye, weka tumaini lake kwako. Maandiko yanasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mtazame Mungu huku ukiweka imani kwake, ukiamini kwamba Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kubadilisha historia yangu, Mungu anaweza kunitofautisha. Japo wengine wote wamepita hapa ikawapelekea kwenye hasara, japo wengine wote wamepita hapa ikawapelekea kwenye mauti, lakini Mungu anaweza kunitofautisha. Mungu anaweza akabadilisha historia yangu. Mungu akubariki sana.